Ni mwezi wa kumiliki milki zetu. Kama huoni, Bwana asifiwe. Kama macho yako hayaoni, obvious hauwezi kumiliki chochote. Ni ndoa Mungu anataka kukumilikisha until umeiona hiyo ndoa. Vinginevyo huwezi kumilikishwa ndoa usiyoiona. Haleluya. Wana macho ya kuona lakini hawaoni. Ni mwezi wa kumiliki. Je, hicho ambacho Mungu anataka kukumilikisha, kwa sababu huwa hatumiliki hewa mpaka unafikia kwenye kumiliki, si ndio? Lazima kuwe na kitu unachokimiliki ambacho wewe mwenyewe umekiona. Ni kiwanja umekiona, ni ndoa umeiona, ni biashara umeiona, ni mtaji umeuona, ni watoto umewaona. Ndipo itakuja hatua ya kumiliki kile ambacho umekiona. Haleluya. Ni huduma unataka Mungu akumilikishe, ni lazima utangulie kuiona. Unapoenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu, ninaiomba hii huduma. Wakati unamwambia ninaiomba, macho yako yanaiona. Ni ndoa, Mungu nipe ndoa, nipe kumiliki mme wangu, nipe kumiliki mke wangu. Unapomwendea Mungu akumilikishe, macho yako yanaiona ndoa. Bwana asifiwe. Lazima mwezi huu, haleluya, lazima tukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na swali la tatu ambalo nataka kukupa pia ujiulize ni kwa namna gani unaipokea na kuimiliki. Swali la kwanza, hii milki ambayo Mungu anasema ni nini? Swali la pili, haleluya, utaitambuaje? Haleluya. Je, unaijua? Je, unaiona? Haleluya. Na swali la tatu ni kwa namna gani? Ukiweza kuyabainisha haya mambo matatu, ukajua milki ni nini ambao Mungu anataka kunimilikisha. Ukishaelewa maana ya milki, hatua ya pili, Bwana asifiwe, unaitambuaje? Maana hatuji tu mbele za Mungu useme nadai milki zangu, hata huwezi kuziona. No. Hata huwezi kutambua. Hapana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kwa namna gani tunatambua? Wacha nikuache na hayo maswali ya tafakari. Bwana asifiwe. Yakupe kuwaza nini Mungu anakitaka kwa mwezi huu. Haleluya. Haleluya. Na jambo la pili nataka nilizungumze kwa kifupi, kisha tuingie kwenye maombi. Kadri tunavyoendelea tutaelewa. Haleluya. Ya kwamba tuko katika ufalme wa Mungu uliojitambulisha na unaotambulika kwa nguvu. Bwana asifiwe. Mungu ametuingiza kwenye ufalme, si ndio? Sisi ni wana wa ufalme, si ndio? Kanuni ya ufalme huu, kinachoutambulisha ufalme ni nguvu inayotenda kwenye huu ufalme. Na hii nguvu ndio inaotofautisha ufalme tuliomo na ufalme mwingine wowote. Mesema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Bwana asifiwe. Kwa nini naongea habari za ufalme? Milki ambazo Mungu anatumilikisha ziko kwenye ufalme ambao sisi ni sehemu ya huo ufalme. Amesema kwenye Mathayo 6:33, Ikiwa tunasoma huo mstari wa Wakorinto, Mathayo 6:33 anasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Hayo mengine yapi? Ukisoma kuanzia mstari wa 24 utaelewa hayo mengine ni nini. Ndani yake kuna mavazi, ndani yake kuna vyakula, ndani yake kuna nyumba, ndani yake kuna watoto, ndani yake kuna ndoa. Anaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, nini anamaanisha? Watoto, biashara, ndoa iko ndani ya ufalme. Tunapoupata ufalme na tunapokuwa sehemu ya huu ufalme, Bwana asifiwe, maana yake tunaweza kuyapata yote tunayoyahitaji, maana yako ndani ya ufalme.